Welcome to Kenya Alpha Media, your number 1trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kumekuwa na speculations nyingi kwa mitandao ya kijamii eti kwamba baada ya demu wa Facebook kuacha kupiga kazi pamoja na Oga Obinna mwaka uliopita alipokonywa gari ambalo alizawadiwa, na hii imefanya demu wa Facebook for the first time na kujitokeza na kurespond to these allegations via an interview with Mungai Eve. Na kulingana na Demu FB hizo allegations si za kweli, na akaenda mbele na kusema the reason why people don't see her with a red car, it's because she has been changing cars for her own privacy and safety, and also from being spotted by people and haters who might want to extract information from her to use it against her. That's why amekuwa akitumia gari different za marafiki na sometimes her friends, wale ambao anaishi nao, na anaenda mbele na kutumia gari lao na the same way how ambao anakaa nao the same place anaishi nao wanatumia gari lake, ndiposa amekuwa akionekani na hili gari nyekundu. Mungai Eve tried all she can na kumwambia kwamba simtetee boy child wala demu wa Facebook aliendelea mbele na kuinsist na kusema kwamba Obinna si mtu wa kupeana gari na kuchukua na place anakaa, everyone has a vehicle. Unapata mtu ameamua anataka gari la demu wa Facebook lekundu kwa sababu most people like a red car, so unapata most of those people wanaishi nao wanapenda kuenda na gari lake, naye demu wa Facebook pia anajipata akitumia gari la kwao. Na pia demu wa Facebook also alinamena kureveal kitu aliamua huu mwaka ni kwamba usanii hauwezi mpea depression online. Yeye ataishi vyenye yeye anataka, si vyenye watu wanataka. Guys, what's your comments about hii story ya demu wa Facebook kusema kwamba ataishi vile anataka na si lazima eti aishi akionyeshana gari lake online eti kwamba bado ako nalo wala nini. Guys, that's all for today, na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali uweze kusubscribe.